Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na leo ni siku ya Ijumaa. Tunakuwa na stories za town lakini pia na vingine. Leo before ya kwanza kuzungumza na Diamond, of course mimi nataka niwapongeze Tommy Flavour pamoja na Marioo kwa kuachia ngoma inaitwa Nakuja. Ni ngoma kali sana, sio mapiano kama tulivyozoeaga kwa Marioo, lakini ngoma fulani ambayo imetengenezwa ya kinyama yani. Na hiyo inakuja ni Tommy Flavour amemshirikisha Marioo. Lakini before ya kwenda kwa ya kuhama kumalizana na hilo, jana bwana Mange Kimambi aliweza kushare ujumbe. Mange ameandika kwamba Kings Music Records, please give us another hit. Hivi mnajua mafansi wenu tumechoka kusubiri, mdondoshe kitu kikali kama kile, tuisimamishe Insta tena. Zaidi ya mwaka sasa toka mtoe ndombolo. Jamani, hebu fanyeni mambo, maana na app nitaifunga wiki nzima Insta panoga. Upande wa pili na watatu wapaniki tena, watoe nyimbo ambazo hawajapanga kutoa ili wapambane na kiki lenu, alafu tuwatoe knockout tena. Akacheka. Ebu changamsheni bwana. Kamtagi Tommy Flavour, kamtagi Alikiba, kamtagi Abdu Kiba, kamtagi Keituga. Watu wakaja chini kweli kabisa, watoe chuma nyingine. Da, hii nyimbo dada ulipiga promo jamani, lo. Na sasa hii inaenda kwa Alikiba pamoja na timu yake. Mashabiki zenu au mafansi wenu bwana wanataka mtoe chuma nyingine. Sasa kazi ni kwenu, na nahisi kuna chuma ya Tommy Flavour na Marioo, sijui inatafutwa chuma ipi. Labda wanataka chuma ya wote wakiwa wameungana, hits nyingine wamesema. Katika stori za town zingine bana, Diamond aliposti kitu hiki hapa. Nataka nikusomee kidogo Diamond alichoposti. Diamond akaandika tarehe 2 mwezi wa pili 2023, another blessing day for the blessing kid. Akaweka hashtag WCB life, hashtag Wasafi. Akaandika, akaposti kipande cha mkataba, akaandika mkataba huu unaingiwa leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023 kati ya Wasafi Limited WCB, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria za Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao makuu Kijitonyama SLP 1052 60 Dar es Salaam. Katika mkataba huu inajulikana kama kampuni, na akakata. Sasa watu wakawa wanajiuliza, msanii atakayesajiliwa au anayesainiwa WCB ni msanii gani? Tukahisi labda ni msanii ambaye ni underground, labda anaanza kuchipukia, au msanii mkubwa na vitu kama hivyo. Lakini siku hiyo hiyo Mavokali yule mzee wa mapopopopopopopo, mbona umeshalala, mbona una haya, akaposti pale kwenye Insta story, akaandika 2 mwezi wa pili 2023, akaandika deal done, deal done. Understand? Halafu Mavokali huyo huyo akaandika Hitboy, the future is you kwenye bio yake, alafu akafuta kila kitu, picha zote kafuta, picha zote kafuta. Okay, we here. Aha. Lakini pia siku hiyo hiyo H Baba akaandika asanteni sana Wasafi, nashukuru sana uongozi wa WCB na timu nzima na uongozi wake, asanteni sana, hakika nafasi hii nitaitumikia. Huku Mavokali anasema deal done, huku H Baba anawashukuru WCB na uongozi wa WCB, anasema nafasi hii nitaitumikia. Kwa hiyo watu wakaanza kuunganisha matukio. Diamond anamsaini H Baba. Lakini mimi nataka nikuletee jibu hili hapa. I'm not sure 100%, but I'm sure at least 90% msanii aliyesainiwa WCB ni Mavokali. Kwa nini nasema hivi? Licha ya yeye kuandika vile na kufuta vitu vyote, licha ya tarehe ya Diamond kuposti na yeye kuposti kulingana, jana kulikuwa na birthday party ya Esma Platnumz. Sawa. Kwenye hiyo birthday party ya Esma Platnumz, Mavokali alikuwepo.
Na akaperform kabisa baadhi ya nyimbo akimwimbia Esma Platnumz. Akaperform, akaimba, lakini ikafika muda wa kutunza. Pale ndo nilipojua Mavokali amesainiwa WCB. Wakati anatunza zile hela, Dida akasema, "He, mara hii ushakuwa star." Not hicho kitu. Mara hii ushakuwa star. Ya mara hii ushakuwa star Mavokali. Unanielewa? Popo ya Mavokali na anakupenda Jay Melody. Sawa. Wasanii wawili ambao walifanya ngoma 2022 zikaenda kila. Kwa hiyo kiukweli kama ni kweli Mavokali amesainiwa WCB, mimi nasemaje? Hapo wamepata msanii. Hapo wamepata msanii. Mavokali ni mtu ambaye alikuwa anajisimamia. Sisi ndio tulikuwa tunamsupport bro. Ni rafiki yangu of course, ni mwanangu. Niposei bwana, clip iende bwana, ni unajua, alafu ni msanii ambaye ana nidhamu sijawahi kuona. Mavokali. Mavokali ni msanii ambaye ana nidhamu sijawahi kuona. Yaani sisi ni washikaji tu, lakini ukiona unaongea naye, mwamba anajishusha yani. Bro bwana, Yaani Mavokali kusainiwa WCB ni mtu sahihi kabisa. Hapo alikuwa anajisimamia mwenyewe na akatoa hit imeenda worldwide. Imagine yuko chini ya Diamond itakuwaje? Kwa mimi naamini itakuwa ni mara ngapi yake huko. Kwa hiyo na Zuchu, man, my brother. Wewe reaction ya Zuchu wakati Diamond anazungumza, yani inakuonyesha kabisa hawa watu wana date. Reaction ya Zuchu Diamond wakati anazungumza, kwa sababu Diamond anazungumza kwa amesimama akaondoka akaenda kukaa na Manara. Asema nimemwachia mwenzangu. Dida akamuuliza mwenzako nani? Akasema Zuhura. Reaction ya Zuchu akawa anajificha nyuma ya Esma. Aibu, you see? Ile aibu yani anajificha nyuma ya wifi yake Esma. Amefurahi sana yani, alikuwa na furaha sana. Akaanza kutunza zile dola zile, zile dola zile, zile dola zile. Alafu akasema Zuchu sio uliongea nini? Alafu Dida akamuuliza Diamond, vipi? Umeridhika? Diamond akasema kama hajafika milioni 10. Dida akasema bado, ongeza mzigo. You see? So mimi nazungumzia kwa upande kwamba if hawa watu wana date, basi Diamond ameamua ku play smart yani. Ndio maana mpaka leo ukitoa zile kauli za Diamond, Zuchu mke wangu, Zuchu mpenzi wangu, my darling na nini, hakuna mtu ataniambia atathibitisha hiki kitaonyesha hawako kwenye Mahusiano. Hakuna. Wewe ukitoa zile kauli za Diamond, kitendo kipi kilifanyika kikakuonyesha hawa watu wako kwenye mahusiano? Kwa hiyo nataka kusema kuna vitu wanavificha, huenda wameamua kutengeneza profile iwe vile watu wawe na question mark. Understand? Eh? Yes, vitu vingine hawafanyi, yani vitu kama alivyokuwa anafanya na Zari na Tanasha na Wema na nani, nowadays hafanyi kabisa. Hiyo inaweza ikamfikisha mbali kwenye mahusiano. Hiyo inaweza ikamfikisha mbali kwenye mahusiano. So zote ni blessing. Na hisi pia anamheshimu sana Zuchu, anamheshimisha kwa sababu Zuchu ni msanii na anakutana na watu wengi. Kwa mimi nimefurahi sana the way Diamond anavyo treat mahusiano yake na Zuchu. I like it. The way anavyo treat, anavyoendesha mahusiano yake na Zuchu. Hivyo nahisi ndio inatakiwa kwa star. Yaani sometimes unaweza kufanya kitu wewe kikakufanya kiki, lakini kawa unamdhalilisha yule mwanamke wako. Understand? Sasa nao inawezekana Diamond anamtengeneza, yani anamtreat Zuchu as wife, kama yeye anavyomuitaga mke wangu. Siku ya Jumatano tulikuwa na recap. Tulikuwa na recap na Mando, na hiyo recap na Mando, kuna kwenye kipengele cha recap tulikuwa na Karim Mandonga, mtukazi bondia. Karim Mandonga alifumua vitu vingi sana kuhusu Sallam SK, kuhusu Eric Omondi, kuhusu Diamond Platnumz na kuhusu yeye pia kwamba yo, umaarufu wangu usiufananishe na 900 tapendeza, umaarufu wangu usiufananishe na Pierre, umaarufu wangu usiufananishe na nini. Unajua zile, unajua Mandonga anaongea kama anafoka eh? Mimi umaarufu wangu umeletwa na kazi, wiki ijayo na pambano, hasa utaniambia umaarufu utaisha au pambano. Unajua zile. Hata kuzungumza bwana, mimi nilimuuliza of course kuhusiana na issue ya Eric Omondi, kwa sababu Eric Omondi aliongea sio kwa ubaya, na hata Salamu hakuongea kwa ubaya. Eric Omondi alimshauri ukuwa unaenda kufanya, kwa sababu wewe umefanya promo, ile show haikuwa ya kwako, ile pambano alikuwa la kwako, wewe umelipwa, lakini umefanya promo kubwa sana, umejaza KICC, ule ukumbi wa Nairobi Kenya ambao ni mkubwa sana, hujawahi kujazwa. Sasa angalia watu wasio wanakutumia. Next time tengeneza la kwako, kwa sababu wewe una nguvu. Eric Omondi alichoongea, Mandonga kapanic bwana. Sasa Mandonga kaja pale, wewe Eric Omondi, mimi ndio kiboko yao Kenya, mimi nafasi ya kuchekesha alijua labda atakuja kuchekesha, hakupata nafasi ya kuchekesha. Mimi kipande cha kuchekesha nikachukua mwenyewe, nikachekesha, nikapiga promo na vitu kama hivyo. Lakini Eric Omondi hakuongea kwa ubaya jamani, ilikuwa ni ushauri tu. Na Eric Omondi jana akamjibu akasemaje, wewe Mandonga acha kuniongelea vibaya. Sasa naomba tuandae pambano mimi na wewe. Yaani mastaa wengi, watu wengi wamekuwa wanataka pambano kwa Mandonga. Na hata kwa Salamu iko vile vile. Salamu alimwambia Mandonga, Mandonga ushakuwa maarufu sana, angalia usisindikize watu kwenye utajiri. Sasa mimi nahisi watu wanaomshauri Mandonga ndo hawamshauri vizuri, au baada ya Salamu kutoa ile kauli wanahisi Salamu anaitaka nafasi ya umeneja kwa Mandonga. Hilo ni swali langu la msingi sana, kwa sababu mimi of course ile interview tulifanyia Mandonga na nilikuwa namuuliza. Sasa mimi nimemuuliza in good way tu, Mandonga, Salamu alisema hivi, lakini kwa nini uliongea hivi? Yeye akaenda kwenye upande wa negative. Yule Salamu mimi nimebadilisha jina, sio Salamu tena, mta Salama. Bwana. Lakini Salamu si alikushauri vizuri? Ndio maana watu wanasema sijui wewe kuona Diamond bila yeye haiwezekani. Nikaunganisha matukio. Je, ni kwa sababu wa ule ushauri au alitaka kuonana na Diamond, Salamu akampiga pini? Sababu jamaa akaenda upande ule. Mimi nataka nitoe dukuduku langu. Nataka nionane na Diamond face to face, nimweleze ya kwangu ya moyoni, nitoe kinyongo changu, nahisi nitakuwa na furaha, naomba kuonana na Diamond. Salamu akaja kucomment pale Bongo5 pale kwenye post pale akasema, mimi sikuongea kwa ubaya, lakini Mandonga naona unaniongelea kwa ubaya. Sasa mimi nataka pambano na wewe, ngumi yangu inaitwa Daluso, ukinipiga au nikikupiga ukinyanyuka, nimekaa pale. Salamu ameliomba pambano na Mandonga, lakini mimi sikutaka kuongelea huko. Mimi nataka niongelee upande huu wa Mandonga. Sasa ushauri upi labda mzuri Mandonga atashauriwa au kubali jamani? Ushauri wa Eric Omondi kaukataa. Ushauri wa Sallam SK kaukataa. Sio ushauri mbaya, yani kitu ambacho mimi hata mimi wakaniuliza swali nashangaa. Maana Salamu aliongea vizuri jamani.
Jamaa akaenda mbali. Ndio maana nikahisi, kwa sababu mimi nilimuuliza kuhusu Sallam, yeye akajibu watu wanaamini kwamba ili kuonana na Diamond lazima Sallam apitishe. Mimi nakataa. Nahisi au jamaa alitaka kuonana na Diamond, Sallam akamzuia. Sidhani kama ni kweli. Mimi nakwambia hiki na naomba kanacho. Kama Mandonga ataendelea kuwa maarufu vile, au kama yuko serious na hii kitu na anataka kwenda mbali zaidi, itafikia kipindi atabadilisha uongozi. Hata kama sio kubadilisha uongozi, lazima ataongeza baadhi ya members, baadhi ya team, baadhi ya watu ambao watakuwa wanamshauri kwenye uongozi wake. Wale abaki nao lazima, ili aende kama anakwenda. Lakini kama kweli anataka hizi kiki hizi zikwende sawa, wanafaa. Ila kama anataka kweli hii kitu iko serious navyo, ni lazima aje aongeze baadhi ya team, baadhi ya members kwenye timu yake. So amesema na watu wanne tu, mwalimu wake, si manager wake na nani. Lazima aongeze baadhi ya watu kwenye timu yake. Kwa hiyo mimi ninachohisi, watu ambao wanamzunguka Mandonga wa ile kwenye timu yake waga labda, kwa sababu ingekuwa hawampush kwenda kuzungumza, light wangekuwa wanamzuia. Kwa sababu wanahisi labda Sallam akitoa ushauri kama vile wao waga wanahisi yani sisi nafasi zetu ziko hatarini sana, kwamba watu kama kina Sallam kwa sababu wana manage watu, wana uwezo wa kuja kuchukua nafasi zetu. Kwa hiyo Mandonga kamwashe. Mimi sidhani kama Sallam anataka nafasi pale kwake, kwa sababu Sallam anasimamia wasanii. Sasa sijajua kwa nini kama ushauri wa Sallam Mandonga na ukataa. Je, ushauri